Nasri, Simba kesho ndio kesho. AS Vita tayari wameshatua nchini na tunajua haitokuwa mechi rahisi, hasa ukizingatia kwamba AS Vita walipoteza katika mechi ya awali ambayo ilichezwa kule Kinshasa.
Haiwezi kuwa rahisi na hizi mechi ni hatari sana. Kwanza Vita walipoteza wakiwa nyumbani, lakini hii kwao ni kama fainali. Wanajua kabisa kama wataenda ku drop points yoyote ile, either wapate sare ama wafungwe, basi kwao watakuwa hawana tena nafasi ya kuweza kufika kwenye robo fainali ya Champions League. Kwa maana hiyo nguvu zao zote zitakuwa ni kwenye kutafuta ushindi peke yake, lakini kwa mazingira hayo saa nyingine inaweza ikawa advantage kwa Simba. Unajua timu inapokuja kutafuta kitu kimoja saa nyingine inashindwa kubalance baina ya kushambulia na kuzuia. Kwa hiyo Simba anaweza akawa na mazingira ambayo yakawa comfortable zaidi kwao. Kwa hiyo inategemea kocha wa Simba Didier Gomes atakuja na approach ya namna gani, na mimi sina shaka naye. Ni moja ya makocha ambao kimbinu wapo vizuri sana. Sio kocha ambaye utamtabiri kwamba atakuja na namna hii. Unaweza kusema atakuja na mchezo huu, lakini akaja na mchezo wa aina nyingine kabisa. Unaweza kukumbuka kitu ambacho kiliwakuta Mareh walivyokuja hapa Dar es Salaam. Walitegemea kwamba Simba zaidi wanaweza wakatumia kupitia katikati zaidi, lakini akaja na option nyingine ya kumtumia zaidi Medad Morrison kutokea pembeni, na Mareh wakawa kama wamechanganyikiwa hivi, walikutana na kitu ambacho hawakukitegemea.
Ndio.
Kwa hiyo Vita inawezekana wakawa wameiangalia michezo yote Simba akiwa wanacheza, lakini bado wakaja hapa kukutana na kitu ambacho hawakukitegemea kabisa.
Ndio. Nasri, Simba kesho ndio kesho. AS Vita tayari wameshatua nchini na tunajua haitokuwa mechi rahisi, hasa ukizingatia kwamba AS Vita walipoteza katika mechi ya awali ambayo ilichezwa kule Kinshasa.
Haiwezi kuwa rahisi na hizi mechi ni hatari sana. Kwanza Vita walipoteza wakiwa nyumbani, lakini hii kwao ni kama fainali. Wanajua kabisa kama wataenda ku drop points yoyote ile, either wapate sare ama wafungwe, basi kwao watakuwa hawana tena nafasi ya kuweza kufika kwenye robo fainali ya Champions League. Kwa maana hiyo nguvu zao zote zitakuwa ni kwenye kutafuta ushindi peke yake, lakini kwa mazingira hayo saa nyingine inaweza ikawa advantage kwa Simba. Unajua timu inapokuja kutafuta kitu kimoja saa nyingine inashindwa kubalance baina ya kushambulia na kuzuia. Kwa hiyo Simba anaweza akawa na mazingira ambayo yakawa comfortable zaidi kwao. Kwa hiyo inategemea kocha wa Simba Didier Gomes atakuja na approach ya namna gani, na mimi sina shaka naye. Ni moja ya makocha ambao kimbinu wapo vizuri sana. Sio kocha ambaye utamtabiri kwamba atakuja na namna hii. Unaweza kusema atakuja na mchezo huu, lakini akaja na mchezo wa aina nyingine kabisa. Unaweza kukumbuka kitu ambacho kiliwakuta Mareh walivyokuja hapa Dar es Salaam. Walitegemea kwamba Simba zaidi wanaweza wakatumia kupitia katikati zaidi, lakini akaja na option nyingine ya kumtumia zaidi Medad Morrison kutokea pembeni, na Mareh wakawa kama wamechanganyikiwa hivi, walikutana na kitu ambacho hawakukitegemea.
Ndio.
Kwa hiyo Vita inawezekana wakawa wameiangalia michezo yote Simba akiwa wanacheza, lakini bado wakaja hapa kukutana na kitu ambacho hawakukitegemea kabisa.
Ndio.